Kufinya yule mwananchi wa kawaida. Finance bill, tukiweka ushuru katika hiyo M-Pesa, kwa sababu watu wengi wanalipa na M-Pesa, hiyo inamaanisha Wakenya wote wameumia. Kwa hivyo, kwa hiyo sababu, mimi nataka kufika hapa na kusimama hapa nitangaze ya kwamba sisi hatutasimamishwa na mtu. Tutaendelea kuongea na tutazunguka nchi yote tuhakikishe tumeongea na mwananchi. Kwa sababu mahali hii serikali imefika ni mahali tunasema tunawapatia red card kwa sababu wameshindwa na kazi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa. Kanisa, kwaya nawaona hapo. Hii PA system inakuja ama haikuji? Kwaya, PA system ĩnĩ kuona ndiũa. Ũmũnthĩ nĩ kuoa. Ndiko nĩ mũmĩĩsya maneno vanini. Mchungaji, hii PA system lazima leo tutaipandisha. Kwa heshima kuu, my senior brother, Mheshimiwa Caroli Omondi. Karibu.
Asante sana, asante sana. Good afternoon, church. Yesu ataiwe, Yesu ataiwe. Hallelujah. All protocols observed. Nitaongea machache kwa sababu ya masaa ili tutoke tuende tuongee kule nje. Ya kwanza, nataka kuongea kama katibu mkuu wa chama cha Azimio. Si mnakumbuka hiyo ndio ilikuwa chama cha baba ya mwisho? Na hapo ndio tulikuwa na watu wengi sana. Sasa kama katibu mkuu wa chama cha Azimio, nimeleta salamu kutoka kwa mwenyekiti, Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, umepokea? Nimeleta salamu kutoka kwa party leader wa Azimio, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, umepokea? Nimeleta salamu kutoka kwa mwenye chama kikuu, Mheshimiwa Matiang'i, umepokea? Mheshimiwa Ngilu, umepokea? Hawa ni watu wa Azimio wote. Ya pili, na acting party leader representing ODM in Azimio, Mheshimiwa His Excellency Orengo, yuko hapa in the house. Haya, haya. Ya pili, nataka kuleta shukrani kama mtu alikuwa karibu sana na kiongozi wetu aliyetuacha, Raila Amolo Odinga. On behalf of all ODM supporters, since December 2005 when we formed the party, I want to say to the people of Ukambani, asanteni sana kwa kusimama na baba safari tatu za uchaguzi. We are truly grateful. We know you are our friends. Na kuendelea mbele, hata sisi, we will work with you. We will find a way to work with you. Si ndivyo? Now, I also want to speak as the spokesperson of Linda Mwananchi. Kabla Moi hajastaafu, Rais Moi, hayati Moi, yeye alifanya ukora, akaleta sumu nchi hii. Hazardous waste was imported, wakaenda wakaficha huko Wajir. Sasa hii Rais Ruto anafanya ukora, analeta importation of Ebola from America. Na wanataka kuficha hiyo Nanyuki. Na kwa sababu milima imekuwa ngumu, anataka kumwaga ugonjwa huko. Sasa sisi kama Linda Mwananchi tumeamua tarehe 14 mwezi ujao tunaenda Thika kufanya rali kubwa ya milima, ajue tumeingia huko na ajue tutalinda watu wa Mount Kenya. Hiyo ndio tunaenda kufanya huko. Tunaenda kulinda watu wa milima. Muwe tayari. Natuma ujumbe kwa watu wa milima, tarehe 14 mwezi ujayo tunataka kuona Thika imejaa na Kenya mzima, tufanye declaration kubwa huko. Tunaelewana? Haya, sitaki kusema mengi kuzidi hapa kwa sababu ya masaa. Zingine nitaongea huko nje. But let me tell you, my friends, change is coming to Kenya. Change is coming to Kenya. If you are not here, If you are not in the other opposition outfit, you are heading to somewhere else. Be ready. When they tell you they will steal the vote, it is already an admission they have lost. Na hakuna mtu ataiba kura yetu. When we will vote, after voting, we will count. We will announce before midnight. At 6 a.m., 5 million watakuwa wamefika State House. Tuone nani ataiba kura yetu. Asanteni sana.
Thank you very much. Nitaita jamaa moja akosangi kwa koti. Hata ukishikwa juu ya kuiba mayai, utamuona kotini. Senator Daniel Maanzo, kuja usalimiane.
Asanteni, asanteni. God is good and all the time. Mimi nasema tuko kwa kanisa leo na nataka kusema ya kwamba wakati kulifanywa maombi ya kitaifa, tulileta mhubiri mmoja ambaye pia alikuwa waziri kule Uganda, akaambia Mheshimiwa Ruto na akamsomea Biblia vizuri, ikamchoma kwa moyo vizuri, akamwambia mimi na Obote tulikuwa tumeongoza Uganda, lakini ilifika wakati Obote akatoroka na yeye akawekwa jela miaka 24. Kwa hivyo Ruto akaambiwa usicheze, unaweza toroka ama unaweza wekwa jela kulingana na vile unapeleka Wakenya. Ilipoenda namna hiyo akakubali. Sasa wamesema wameogopa hawataiba, na tena akakubali akishindwa ataenda. Aende asiende? Aende asiende? Niseme ya kwamba kule Makueni hata wakiweka cyberbullying, hata wakiweka doctory, huko tuko oneterm. Hapa nyinyi mko wapi? Machakos wako wapi? Mwananchi wako wapi? Hii mambo ya kulinda mwananchi ni muhimu sana, na ndio tunamwambia Ruto, chagua katikati ya kujenga manyumba ambayo sasa inaitwa affordable houses, sababu quality ni mbaya. Utajenga manyumba ya nini kama unaleta Ebola? Nani atakaa kwa hiyo manyumba? Hata ukijifanya utatengeneza barabara ambayo inaenda Nakuru na watu wameenda na Ebola, utatengeneza barabara ama utaleta Ebola? Kwa hivyo tunasema mambo ya kuleta Ebola kwa nchi ya Kenya tumekataa. Tumesema no, you cannot. Huwezi leta Ebola kwa hii nchi. Maanake mwananchi ni muhimu, na ndio tunalinda mwananchi na tunasema Ebola haikanyanga Kenya. Kwa hivyo tumekubaliana na Kenya, wamesema tutaandamana mpaka Ebola ipelekwe kwingine. Tutaandamana, hatutakubali Ebola ikanyage nchi ya Kenya, na sio tu nchi ya Kenya, ati katikati ya nchi ya Kenya. Sio ni kuwa wananchi hadi asiende. Tafadhali vijana wajachukua kitambulisho mimi kwa machifu kwa kitambulisho baba inaandikishwa, wale wajachukua, chukua kura. Tuendelee na kuchukua kura, maana kila siku tutapiga kura, tutakuwa tukiangalia kile umepiga. Tafadhali tueleze wale wengine ndio waweke kura ya mwisho kabisa. Ujue kitambulisho yako. Uwe kitambulisho kwanza, utapiga kura ya pili itapigwa mahali ingine. Kwa hivyo asanteni sana na karibuni Machakos, karibuni Ukambani. Leo tutajumuika na nyinyi na mtafurahi sana. Aende asiende? Asante.
Thank you. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anabatiza, alikuwa anaitwa John the Baptist. Alisema yeye atatumia maji, lakini mwingine anakuja ambaye atakuwa anatumia. Kuna watu ambao kuwaita lazima uvae viatu kubwa, na sijui kama anaweza toshea viatu zao. But before I call them, allow me to recognize Daisy Kivanga, MP aspirant Mavoko. Thank you. Huyo mtu, hebu kwanza sema pole. We kanisa simseme pole. Iko one of our senior principals in Linda Mwananchi recently mliona alipoteza mama yake mzazi, si ndio? Mnamjua? Mnamjua? Anaitwa nani? Richard.
Semeni pole tena. Thank you so much, my senior brother. Thank you so much. Thank you.
Na thank you. Thank you. Nashukuru sana, Pastor, kwa maombi, na nadhani kwa rekodi yangu maombi yako ndiyo yamechukua muda mrefu zaidi tangu nizaliwe, na hiyo maombi yako ndio ina impact kubwa zaidi kuliko maombi yote nimekuwa maisha yangu. Thank you.